Merci beaucoup. Say hala. Say hala.
Hello.
Say hala.
Hello.
Hala. Louder. Excuse stand over here. Let me say. Mmepoa.
Okay.
Niko Paris. Niko Ufaransa. Niko Paris.
We love you,
Umepoa. Umepoa. Come hug me. Come hug me. Come, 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 come. Ah, come hug me. You love me?
Yeah, we love you.
This is DC Mwijaku kipenzi. Kiss me please, I beg you. Kiss me. Wow, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wana Ufaransa. Say we love you, Tanzania.
We love you, Tanzania.
Are you coming to Tanzania?
Yeah.
Are you coming to Tanzania?
Yes.
Yes, this is my guest. Eh? Now I'll be taking care of you once you come to Tanzania, okay?
Yeah. Okay.
You know the beauty of Tanzania?
Yes.
Oh, wow! Thank you.
Welcome.
Yes.
Jumatatu wiki hii kulisambaa barua mtandaoni ambayo ilidaiwa kwamba imetolewa na Bodi ya Utalii Tanzania ikitoa ufafanuzi kuhusiana na ishu ya Mwijaku kwenda Ufaransa kutangaza utalii. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba Bodi ya Utalii ya Tanzania haikumpeleka Mwijaku nchini Ufaransa kwa ajili ya kutangaza utalii. Watu wengi nimeona TikTok pia wanaodili na masuala ya utalii kutoka kwenye makampuni mbalimbali wameonyesha kusikitishwa. Walidhani pengine serikali ndiyo ambayo imempeleka Mwijaku Ufaransa, na wakawa wanaponda namna ambavyo pengine Mwijaku ameenda kule hajui Kiingereza, hajui Kifaransa. Lakini pia kama haitoshi, namna ambavyo amekuwa akitangaza utalii ni kukera watu, anaenda barabarani anapiga makelele, kitu ambacho hakina impact kabisa kwenye utalii wa hapa Tanzania. Sasa Mwijaku leo baada ya kurejea Tanzania kutoka Ufaransa alikuwa kwenye kipindi ambacho anafanya kazi cha Leo Tena kupitia Clouds FM. Hapa anaelezea namna ambavyo haya yote yalivyotokea na yeye mwenyewe alivyopokea, kwa maana ya kusemwa, kutukanwa na mambo kama hayo.
Taasisi za utalii hasa zinazoishi Arusha wananongwa. Kwa sababu wote tuliomba visa, tulipeleka visa ubalozi wa Ufaransa. Wote tulipeleka balozi wa Ufaransa kuomba visa. Wao kukosa visa imekuwa nongwa. Baada ya kukosa visa, mbona mimi nimepata visa, wakahisi mimi visa yangu nimepewa na TTB. Kumbe visa inatoa ubalozi wa France. Na balozi wa France anaweza kaamua upate visa ukose. Sasa kuniona mimi Paris kwenye hoteli ninaokaa nyota 5, wao wakahisi sisi tumekosa visa kwa sababu ya Mwijaku. No, yule balozi haongwi pale. Kwa hiyo wao ilibidi wafuate process za kupata visa. Na miaka yote walikuwa wanaenda, nani alikuwa anajua kama Paris kuna exhibition? Huu mwaka wa 6 exhibition inafanyika Paris.
Lakini umekwenda
Haijawahi kujulikana. Nimeenda mimi Mwijaku mara moja tu. Ulimwengu mzima umejua kama Paris kuna exhibition. Maana yake mimi ni mkubwa na nguvu kuliko wao.
Asante. Asante.
Wao wamekaa kuwarubuni watalii, kuwafanyia watalii mambo sivyo. Ndio wanachofanya. Wananyoshea kidole mimi. Haya.
Mwijaku, hebu toa lugha zinazoeleweka.
Nije sawa.
Subiri kwanza.
Haya.
Wewe zungumza kwa sababu pale palivyozungumzwa hapajazungumzwa hizo lugha. Na wewe tumia tu lugha ya kawaida.
Mimi sio professional wa Kifaransa, mimi sijui Kifaransa, nimekwenda kupromote ninachokijua kwa utalii.
Asa, ngojea, subiri sasa, subiri sasa, subiri.
Wao ni professional, kwa nini wamenyimwa visa?
Kwa hiyo hiyo taarifa hauikanushi. Ni kweli kwamba haukupelekwa sawa.
Mimi sikufanya na TTB, Ila kwa TTB wao ndio tulikaa kwenye banda lao.
Basi sawa. Twende taratibu sasa. Subiri sasa. Hiyo taarifa wewe hauikanushi.
Si kanushi kwa mimi wako sawa kabisa, sijapeleka TTB.
Wako sawa? Kwamba hukupelekwa na TTB. Okay, basi.
Kwa hiyo wao sasa walipokuwa wanaishutumu TTB walikuwa hawana research. Ndio maana nakwambia watu wengi walikuwa kwenye sekta ya utalii, they wana lack thinking capacity, hawafanyi research vitu, na ndio maana sekta yetu ya utalii haikui. Huwezi kurupuka kusema tu TTB mnamlipia Mwijaku hichi, mnamlipia. How sure you are nimelipiwa ni TTB?
Mwijaku kwa maana ya
Waniombe radhi wote, hasa watu wana mashirika ya utalii, waniombe radhi, wamenichafua na nitawasue wote, video zao ninao.
We.
Na wote nawapelekea kesi kwa sababu wamenichafua mimi kulipiwa na TTB. How comes? Mnajua kampuni ya Ujerumani imenipa bei gani mimi? Billions of money wamepoteza. Alafu mimi nakuja kulegeza mdomo na rekodi na tekno yako, Mwijaku kapelekwa na TTB. Shame on them.
Sasa huyo ni Mwijaku hapo akisema kutokana na video ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni. Nitakuwekea hapa moja ya videos ambazo nimekutana nazo. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanadili na masuala ya utalii wakiponda namna ambavyo Mwijaku amekwenda kule ni kama kaenda kuaibisha nchi na sio kutangaza utalii kama ambavyo ilidhaniwa.
Royal Tour team mmempeleka Mwijaku France kwenda kutangaza utalii. Mlikuwa mjajiandaa.
Ulitakiwa na business card kama hivi, mfano huu, au karatasi kama hivi. Kuna information zote kuhusu Royal Tour? Hakuna, sifuri. MWIJAKU hana t-shirt kuonyesha kwamba huyu anatangaza utalii wa Tanzania. Basi avae t-shirt ya bendera ya Tanzania, sifuri. Hakuna kitu. MWIJAKU hajui lugha, hajui French, hajui English, sifuri. Hakuna mtu anamuelewa, anamwongelea Kiswahili. Nani ameelewa pale? Hakuna. Hakuna hata mtu mmoja alimsimamisha, hata Mtanzania. Sifuri. Ameenda kupanda train, hakuna attention ya aina yoyote. Angevaa t-shirt, ana vitu kama hivi, anagawa anagawa, mtu aongee asiongee.
Na pengine labda walikuwa hawajui, walidhani kwamba serikali ya Tanzania kupitia bodi ya utalii ndiyo ambayo imempeleka MWIJAKU, kitu ambacho bodi wamekanusha kwamba wao hawahusiki na hawakumpeleka MWIJAKU. Na MWIJAKU alipelekwa na moja ya makampuni ya utalii ambayo yamekuwa akifanya kazi hizi kwa muda mrefu. So hapo umemsikia MWIJAKU mwenyewe pia akisema kwamba hakanushi kile ambacho TTB kwa maana ya board ya utalii Tanzania wamekisema kuwa wao hawahusiki na safari ya MWIJAKU Ufaransa. So hapa anaweka wazi kwamba hajapelekwa na serikali wala bodi ya utalii, lakini alipelekwa na makampuni ama moja ya kampuni za utalii ambazo zimekuwa zikifanya kazi hii kwa muda mrefu sana. Lakini anasema atawashtaki hao wote ambao walimchana kusema kwamba hajafanya vile ambavyo ilitakiwa, wakidhani pia serikali ndiyo ambayo ilimpeleka MWIJAKU nchini Ufaransa.
Merci beaucoup. Say hala. Say hala.
Hello.
Say hala.
Hello.
Hala. Louder. Stand over here. Let me say. Mmepoa.
Okay.
Niko Paris. Niko Ufaransa. Niko Paris.
We love you,
Umepoa. Umepoa. Come hug me. Come hug me. Come, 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 come. Ah, come hug me. You love me.
Yeah, we love you.
This is the MWIJAKU kipenzi. Kiss me please, I beg you. Kiss me. Wow, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wana Ufaransa. Say we love you Tanzania.
We love you, Tanzania.
Are you coming to Tanzania?
Yeah.
Are you coming to Tanzania?
Yes.
Yes, this is my guest. Eh? Now I'll be taking care of you.
Yeah.
Once you come to Tanzania, okay?
Okay.
You know the beauty of Tanzania?
Yes.
Oh, wow! Thank you.
Welcome.
Yes.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.